Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe kwamba ishara 8 kwamba una uwezo wa kuwa Mkristo aliyeamka, Mkristo mwenye nguvu ya kiroho, Mkristo mwenye uwezo. Wewe nikwambie kitu. Baada ya utafiti nikagundua kwamba Wakristo wengi ni Wakristo majina, lakini kwenye matendo hatupo. Nikiwa na maana gani? Tunarogwa kirahisi, tunaumizwa kirahisi, tunakosa mwelekeo kirahisi, tuna be distracted na mambo ya kidunia kirahisi. Yaani tunajikuta kwamba ni wepesi kukasirika, ni wepesi kuhukumu, ni wepesi kulaani, ni wepesi kufanya vitu vyote ambavyo vingekuwa vya kishetani, lakini kama Wakristo tunajikuta tunafanya kwa sababu hatujaamka kiroho. Yaani ina maana hatuna Roho Mtakatifu ambaye yuko active. Tunaye ndani yetu, lakini hatusaidii, hatutengenezei moto ule unaoweza kutukinga dhidi ya yale mabaya ambayo yanalenga kututenga na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka nikufundishe ishara 8 zitakazoweza kuonekana kama ni Mkristo ambaye una nguvu kubwa kiroho, ambapo utaweza kufika mbali zaidi. Kumbuka, kulingana na utafiti na lakini pia na maandiko inaonyesha watu wengi kwa sasa ni Wakristo, lakini Wakristo majina, kwamba mimi ni Mkristo na sali ni dini fulani, lakini kihalisia ule uhalisia wa Ukristo ndani yake haupo. Yale maisha ya Kristo mwenyewe hayamo. Ule uwezo wa kukinga mabaya, kuzikwepa dhambi, kumshinda shetani, hatuna hicho kitu. Ndio maana tunateseka, ndio maana tunaumia, ndio maana matendo mabaya yanazidi kuwakumba, wawe ni watumishi wa Mungu au Wakristo wa kawaida. Sasa nataka haya mambo yazingatie mambo 8. Cha kwanza, angalia mtazamo wa asili wa ulimwengu. Mtazamo wa asili wa ulimwengu uko ukoje? Ni nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba dunia na kila kiumbe chote. Lakini pia mara nyingine wanakubali wazo la kwamba hakuna Mungu muumba wa kwamba dunia iliumbwa kwa sababu ya kitu fulani. Sasa kwa sababu hiyo, ina maana inaweza ikudistract kama Mkristo. Kwa hiyo ukiweza kugundua kwamba dunia imeumbwa na Mungu na kila kilichoko ndani yake kimeumbwa na Mungu, hapo ndipo utaweza kugundua na kujua hakika wewe unahitaji kutembea katika uwepo wake. Sasa wengi kwa sababu tumezoea historia fulani imesema hivi, au wengine wameenda shule wamesoma hivi, kwa wamejikuta wameamini mambo story ambazo sio. Lakini leo ukitengeneza mtazamo wa asili wa kwamba ulimwengu huu tunaoishi ina maana ni matokeo ya Mungu mmoja ambaye ameuumba na sisi akatuumba kwa mfano wake, basi utaanza kutembea katika uwepo wake na kuhitaji azidi kwa msaada wako. Lakini kitu cha pili, lazima uanze kuiona Biblia kama kitabu cha wanadamu, lakini ambacho kimeongozwa na Roho Mtakatifu ili kiwepo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo kila neno, hususan Biblia. Kwa hiyo anza kuamini Biblia ni kitabu ambacho kipo kwa ajili yako ili kikusaidie. Watu wengi kwa sababu hatuamini katika Biblia au hatuko tayari kutumia Biblia katika system ya maisha yetu kila siku, na maana tunampa adui mlango wa kuweza kutuangusha na kutuangamiza. Lakini pia cha tatu, lazima uwe tayari kutanguliza uzoefu kuliko falsafa fulani. Hii ina maana gani? Ukifuatilia kwenye mafundisho kipindi kile cha Mafarisayo na kipindi cha mafundisho ya Yesu, ina maana Mafarisayo walikuwa na tuseme matamko au tuseme ni mafunuo yao ya kipindi kile ambayo yalitolewa sawa na Musa. Kwa hiyo waliyashikilia wakayabeba, yakaweza kuwapoteza watu. Sasa lazima tufikie hatua twende na uzoefu.
Katika Kristo tunafanyaje? Ndio maana ukisoma kitabu cha Tito 1:9 nakwambia kushika neno la uaminifu kama ilivyofundishwa, apate kuwaonya na kuwatia hatiani wale wapingao kwa mafundisho yenye uzima. Lakini pia inasema kwamba katika siku za mwisho wengi watadanganywa na mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza 4:1. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Watu wengi tumejikuta tumejitenga na Mungu kwa sababu ya mafundisho yasiyo ya kimungu, kwa sababu tunaenda na mafunuo ya mtu fulani au mtumishi fulani. Hapana, tunachotakiwa ni kuamini Biblia inasemaje. Lakini si tu Biblia kusema, lakini uzoefu katika Kristo unasemaje? Mambo ambayo aliyafanya Yesu, mazingira aliyopitia, mafundisho aliyofundisha yalikuwa ni mafundisho yanataka nini? Kwa hiyo tukizingatia kutengeneza hayo mazingira, ina maana ni rahisi sana kuwa ni Wakristo ambao si Wakristo jina, bali ni Wakristo wenye kubeba utukufu na neema ya Mungu. Lakini kitu cha nne, kumwona Mungu kuwa kwenye upendo kwa ulimwengu mzima. Nikiwa na maana gani? Lazima tufikie hatua tumchukulie Mungu kama pendo la ulimwengu mzima. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunahisi kama Mungu anatutenga sisi Wakristo, basi wengine hawapendi. Hapana, Mungu anampenda kila mtu na yuko tayari kumwokoa. Kusoma Matendo ya Mitume 17:30 mpaka 31 inasema kwamba Mungu anaamuru watu wote wa kila mahali watubu, kwa sababu siku inakuja ambapo atahukumu ulimwengu katika haki. Lakini pia hiyo inasema kwenye Warumi 1:18 pia husema kwamba ghadhabu ya Mungu ambayo itadhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya udhalimu wote wa wanadamu. Kwa hiyo kumbe upendo wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote, si Mkristo tu, si mtu anayeomba. Hapana, hata Mkristo, hata Muislamu, hata mtu yoyote. Ina maana Mungu ni Mungu wa wote, na kwenye kuhukumu atawahukumu wote. Ndio maana mhukumu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ili tutengeneze mazingira, unaona, ya kuwa Wakristo wenye nguvu ya Mungu, tuache kuwahukumu wengine, tuache kuwaona wengine hawafai. Hapana, tuwe na upendo kwa watu wote, tuwe tayari kuwaombea baraka kwa watu wote na kuwaombea ili Mungu awaokoe hata kama wengine hawaamini. Lakini kitu cha tano, kumshusha Yesu kuwa mwalimu mkuu wa maadili. Lazima tujifunze tuache kumshusha Yesu tu kuwa mwalimu. Mafundisho mengi sasa hivi yanamchukulia Yesu ni kama nabii tu. Hapana, Yesu sio tu nabii. Hapana, Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu ni zaidi ya mwalimu. Yesu ni zaidi ya kitu chochote unachoweza kufanya au kulinganishwa nacho, kwa sababu Yesu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Na pasipo Yesu sisi hatuna maana yoyote, na pasipo Yesu sisi hatuwezi tukaelekea kule tunakokwenda. Pasipo Yesu tutateswa na kuumizwa na nguvu za giza kila wakati. Pasipo Yesu, ya maana usinge kuwepo ukombozi wa ulimwengu na isinge kuwepo Injili. Kwa hiyo kumbe Yesu, kwa hiyo tukianza kumuona Yesu kwa level za kimataifa, tukianza kumuona Yesu kama si mtu tu mwalimu, bali ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Tukianza kumuona Roho Mtakatifu si tu nguvu, bali mtu kwenye maisha yetu, bila shaka hapo ndipo tutaweza kuwa ni Wakristo ambao tumeinuka na tunaweza tufanikiwe kirahisi. Lakini pia lazima tuamini katika utu wema. Hicho ni kitu cha msingi. Ukiwa ni Mkristo ambaye unataka kukua katika roho na uwe mtu mkuu, lazima utengeneze kuamini katika wema, katika ubinadamu, yani uwe na ubinadamu. Kusoma kitabu cha Warumi 3:23 inasema sisi sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na katika Warumi 6:23 inasema kwamba mshahara wa dhambi zetu ni mauti. Kwa hiyo lazima tuamini tunahitaji kutendea wema hata wenzetu, hata kama wametutenda mabaya, kwa sababu sisi si wahukumu, lakini wa kuhukumu na kuchunguza mioyo ni Mungu tu. Lakini kitu cha saba, lazima tutafute ukombozi ili tuweze kupanda daraja kama wanadamu. Wewe nikwambie kitu kimoja, the salvation, ukombozi Kwenye maisha yako, wokovu kwenye maisha yako utaboresha ubinadamu wako. Watu wengi tusipokuwa tumeokolewa, tusipokuwa tuna wokovu wa Kristo katika maisha yetu, tuna possibility kubwa ya kukosa mwelekeo. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni kupata wokovu ili tutembee katika neema, baadaye tuje kwenda mbinguni. Kwa hiyo ukiona unaamini katika wokovu na uko tayari wokovu kubadilisha maisha yako, hiyo ni ishara nzuri sana. Lakini cha nane ni kubadilisha wajibu wa kanisa. Kwa hiyo nikwambie kimoja, ukiwa ni muumini ambaye umekuwa kiroho, ina maana uko tayari kubadilisha hata mfumo wa kanisa, uko tayari kuonesha impact kwenye mfumo wa watu, uko tayari kushauri, uko tayari kuwaelekeza watu, uko tayari kuwavuta watu waende makanisani, uko tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine waokolewe. Kwa hiyo unakuta haufanyi kazi tu wewe kwa ajili ya kuokoa maisha yako na nafsi yako, bali hata kuwaokoa watu wengine. Ndio maana nataka nikusomee kwenye kitabu cha Timothy sura ya kwanza mstari wa 3. Hapa tunavyoona kwamba katika Biblia inatuagiza kwamba wachungaji lazima waamini na kufundisha mafundisho yenye uzima. Lakini mafundisho yenye uzima utayajuaje? Mafundisho ambayo yale yana neema ile ya Yesu na pumzi ile ya Yesu kwenye maisha ya wanadamu. Sio kutanguliza pesa, sio kutanguliza vitu vya kidunia, bali ni ile sauti na pumzi ya Mungu, ya neno la Mungu lenyewe kuanza kufanya kazi kwenye mafundisho. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa uzingatie kuendelea kufuatilia madhabahu haya, lakini usiache kulike, kushare, kucomment ili Mungu azidi kubariki na kuwafikia watu wengi. Lakini pia usiendelee, amini, usiache kuendelea kuwa ni memba, lakini usiache kutuma maombi, lakini usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu vya nguvu ya Mungu vitakavyoweza kusaidia ili kufanya mtu mkuu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.